Kwa mazishi ya Koech, Koech alikuwanga MP bibi kwa Chepalungu ama pale Bomet, anyway, alikuwa pale Bomet, ilifanyika pale Bomet na rais na brigade yake Moso Wakale walienda hapo. Kwa hiyo waliattend hiyo mazishi, na rais akasema kwamba hii mtihani inakuja, na asharudia hivyo tena several times, I think 3 or 4 times amerudia hiyo kitu kwamba tugoje hii mtihani inakuja 2027. Sisi ambao humkashifu, sisi tujiandae vizuri, kwa sababu mtihani itafanywa na mtu ataonyesha yale kitu mtu amefanya. Kama umefanya kitu utaongezewa muda. And I agree with you, Mr. President, 100%. Kwamba wale wanafanya kazi wapewe mtihani wafanye. Wewe umepewa mtihani kubwa, utaufanya. Wengine kama Matiang'i watakuja. In fact, ule mtu wa kutupruvia ile kitu amefanya, nikwambie tu leo ni wewe. Wewe ndio utatuambia ile kitu umefanya. Matiang'i tunajua, kama unatembea atakuwa tunajua, Kalonzo wale tu watu watakuwa tunajua. Hata kama ni Maraga atakuwa pale, Maraga tunajua. In fact, ule mtu tu atakuwa na kazi ngumu ya kuelezea watu ile kitu amefanya ni wewe. Hiyo ndio ukweli wa mambo. It is very easy to kuambia watu wawe na agenda, sijui wawe na mpango, sijui wajipange, ati watazama. Most likely rais, wewe ndio utazama. Because nimejaribu kuangalia ni nani utashinda. Wale watakaosimama wote, hata kama ni wale sijui. Na niulize, na hii nauliza Wakenya, ni nini tunaweza pinpoint tuseme hii ndio project ya Mheshimiwa Ruto? Ni nini exactly, what can we pinpoint and say hii ni mradi wa Mheshimiwa Ruto? Because hata mimi nilikuwa nadhania, by the way, that's what from my heart, nilikuwa nadhania tunalipa madeni. Manake tulikuwa tunaambiwa ni madeni tunalipa. Lakini madeni yale yalisemekana last year bado iko ya 10.6 trillion. Nilikuwa natarajia by now tuambiwe tumelipa trilioni kama 6 ama hata 5, tumebakisha nusu. Sasa kama hatujalipa, hizi pesa zinaenda wapi? Hii pesa zinaendanga wapi? Kama hatulipi madeni, ni kama tulipi, inawezekanaje ilikuwa 10.6 trillion na mpaka saizi ni 10.6 trillion? No, oh, if, okay, ilikuwa around 9, kuongeza umeongeza, but tutarajia zikuje chini. Ingine ni kwamba ukisema utafanya mtihani, hii mtihani utafanya, na ndio niko nauliza wananchi waniambie ile kitu utatuonyesha, utuambie hii nimefanya. SHA haifanyi, na kama hatakuja, maybe kama itakuja kufanya ni baada ya watu wengi kukufa, hawatutawarudisha uhai. Ile kitu hamungekubali ziendelee, SHA iendelee upande huu na NSSF, I mean NHIF iendelee upande huu, NHIF ingeendelea ikilipa polepole, ikikufa kifo polepole, nayo SHA iendelee ikipanda kwa sababu ilikuwa chini, iende ikiinuka, zifike mahali zikuwe same level, alafu sasa NHIF iende chini, SHA ikuje juu. Haukufanya hivyo, uliua NHIF, Mwanzo mwanzo ukabakishia wafanyikazi wa serikali na wa kampuni kubwa kubwa. Hiyo ingine SHA ukailete tu kwa wananchi wale hawajiwezi, wamehangaika, wamekufa, wame hivyo, na tutakuja kuwarudisha uhai. So hata kama itakuja kufanya, wewe jiulize, wale watu ambao waliangamia wakati huo tutawafanya nini? Unakubali kuna challenges, lakini as we sort out the challenge or what we call teething problems, hawa wananchi wa maskini pale chini wanafaa kuwa wanafanya nini? Uliwaachia wapi? Huwezi ambia mtu niko na chakula hapa na mpatii akufange upande ule ati ndio ingine upande imee ndio akule. Ungetafuta nafasi hata hiyo mbegu kabla upande ungepatia endelee kusurvive. Wewe haukufanya hivyo, uliachilia watu na unatarajia upite huo mtihani. Sisi tumepoteza mtu wetu na unatarajia upite huo mtihani. Hapo ujue ulianguka. Angalia watoto wetu wa university ama shule zote, shule mpaka hata primary mpaka saa hizi ni matatizo. Ukienda secondary ni matatizo, ukienda university ni matatizo. Na hiyo ndio mtihani unasema utapita. Mimi nashindwa kukuelewa mheshimiwa, juu wale ambao tunakuchuanga ukua juu kidogo, na ni kweli uko na PhD and I have no doubt about that, lakini wale tunakuchukuaga juu kiasi tunashangaa ama hii maendeleo inaendelea wapi ya ndio mtu apite mitihani ama mimi ndio, because mimi natokanga hapa naenda Kisumu, naenda mpaka Pokot, naenda Samburu, naenda Laikipia. Ni wapi hizi vitu mnasema ziko wapi? Wajua maneno tupu haitoshi. Na wacha nikwambie hivi, umekuja Central hapa, umeahidi. Nimesikia juzi ukiambia wale wabunge wale wahubiri walikuja kwako ati hizo vitu maneno nilisema itaanza. Itaanza. Sasa hiyo mtihani inashindwa, itakuwa hiyo utakuwa ngumu sana Mheshimiwa Rais. In fact mimi in fact kawacha ni kuadvise usisimame. Utaaibika. Usisimame. Tuliza kwanza. Naisha kwambia hivyo tena. Weka kando. You live to fight another day. Kwa saa hizi hata wewe mwenyewe ukiangalia kona zote, nilikuangalia kwa wakati umeenda mazishi ya Oduol pale, George Oduol pale kwa kina Dick Siaya, wakati mlikuwa na Raila, nimekuona hiyo mazishi ya Koech. You even look desperate kabisa. You look tired and desperate. You're not tired, but you look tired and desperate. We ukiuliza wakati parastatal isemekana isiuzwe, kwani kila mtu anashangilia na wakati koti inasema hivyo? Hata wakati unafanya chochote, Kenyans wanakudoubt na ni across the board. So mwenye atakumakia hiyo mtihani, hai sijui atakuaje akikupitisha hiyo huo mtihani. Huo ni mtihani ambao hautapita, Mheshimiwa Rais. So we soma the moods on the ground, sara hiyo maneno, relax, fight another day. Thank you.